Haina shida.
Nimeenda kuchukua.
Fisi, ujinga wa fisi.
Nilikuwa hata sijui kama nilikuwa najua ni nyani.
Fisi huwa anavizia.
Kwa sababu aliona niko na confidence kwa akaamua.
Ya, huwa anavizia, yani like anavizia hapo, anakuja kama ana snatch. Chop! Anakimbia. Na fisi always ni mzoga. Yaani kitu kizima kilicho nani, labda akute vitoto vya wanyama wanyama vile nini. Au akute mnyama ameumizwa hana uwezo wa kujidefend au kukimbia, ila
Twende kazi. Sasa we're back. Tumeshatoka off route sasa, tumerudi tena mjini kuja kuwakanda, au should I say kuongea na nyie kwa sauti ya ndoo. Maiki sina, zimepotea off route.
Maiki zinapotea. Sasa
Anyway, bottom line is hapa leo tuna BMW 1 Series eh. Sasa ule usemi unaosemaga wivu ni kidonda, ukishiriki unafanya nini? Yes.
Makonda.
Ehe. Ndio kilichotokea hapa. Sawa. BMW walivyoona Volkswagen wana enjoy ile market ya hatchback. Mbona kama Golf inapendwa sana? BMW na wenyewe wakasema, you know what, we want a piece of it. Na sisi hiyo market ya hatchback tunaitaka. Kwa hiyo mwaka 2004 generation ya kwanza ya BMW 1 Series imetoka ikiwa ndio gari ndogo ya BMW kuliko modo zote zinazotengenezwa na BMW. Sasa wao walivyotoa wakasema, you know what, sisi hatutaki tufuate ile basic recipe ya hatchback zinatakiwa ziwe, kwa sababu you all know hatchback zote zinakuwa zinavuta mbele, either zinavuta mbele au zinavuta tairi zote nne. BMW wakasema, you know what, sisi ya kwetu inavuta nyuma, which I gotta say it was a very interesting move, kwa sababu ikaja kudefine baadhi ya feature au niseme sifa za hii gari ukiona fine unaiendesha. Moja ya hiyo sifa ni kwamba hii gari licha ya kuwa ni hatchback, apparently it's a very very fun car to drive. Sasa tunamaanisha nini tukisema fun car to drive? Wewe kama ni mtu ambaye una enjoy kuendesha gari kwa speed, alafu pia kwenye kona ambazo wenzio tunakataga kona kawaida hivi, wewe unataka uende sideways, yani like power slide, eh? Shwa, shwa. Hii ndo gari yako. Sawa. Sasa nataka to go through, tupitie kwa haraka haraka ni sifa zipi au ni mtu aina gani ambaye anaweza kamiliki hii gari. Sawa, kwa sababu tumesema ni hatchback. So kama ni hatchback that means obvious ni gari ya mjini. Na kama ni gari ya mjini that means inatakiwa na engine ambazo ni ndogo. And yes, hii gari inakuja na variety of engines kuanzia engine ya cc 1600 ambayo kama ni hii hapa inakuwa na cc 1590, lakini kama 1600 ambayo ni engine ya N43, lakini pia unaweza ukapata yenye cc 1990, sawa. Unaweza ukapata yenye cc 2500, unaweza ukapata yenye cc 3000, zote kwenye gari ambako kana tani 1.3, na inakuja na configuration tofauti. Inaweza kaja na either milango mitatu au milango mitano. Hii ambayo tuko nayo sisi leo hapa ina milango mitano na inaweza kabeba watu watano, sawa. Sasa kwa sababu tumeshaziangalia hizo engine ambazo zinakuja, pia hata kwenye diesel unaweza ukapata option ya engine za diesel za N47, kwa sababu generation ya kwanza ilianza kutoka mwaka 2004 mpaka mwaka 2013. Na utajiuliza imekuwaje gari imekaa muda mrefu, almost karibu miaka 9 wanaitengeneza. Well, the reason imekaa muda mrefu kwenye market ni kwa sababu kiukweli hii gari imependwa kinoma. Kwa kifupi, imenunuliwa kinoma. Watu wengi sana wamefanya nini? Wamenunua BMW 1 Series licha ya kuwa na some issues hapa na pale, lakini watu wengi sana fine walipenda kwa sababu we all want that feeling ya kwamba kuwa na BMW ambayo ni ndogo. Cha BMW kadogo. Sasa tuje kwenye swali langu ambalo nilikuwa nimeongea mara kwanza kwamba BMW walisikia wivu kwamba Volkswagen mbona kama wanapiga hela sana, na wenyewe wakataka fine kuja kupiga hiyo hela. And it's true walipiga hiyo hela kwa sababu wameviuza hivi gari vingi kinoma. Lakini swali linakuja, je, kweli haka kagari unataka kuniambia kako bora kuliko Golf? Sababu hii tulikuwa nayo hapa na cc 1600. Kwa hiyo nataka uniambia tukichukua Golf yenye cc 1400 au FCC 1800 itakuwa kali kuliko hii hapa. Sasa kwa bahati nzuri hapa tuna Volkswagen Golf zote mbili. Sawa, kuna Volkswagen Golf hii, kuna BMW 1 Series hii hapa na kuna Volkswagen Golf ile kule nyuma. Sawa. Sasa tutajaribu kuangalia magari yote mawili. Je, kweli is it much more better? Sasa kwa haraka haraka ukianza kuangalia hii hapa, kiukweli ni kubwa zaidi kuliko Golf in terms of length. Sawa, hili ni refu zaidi kuliko Volkswagen Golf. Lakini je, just because ni refu inamaanisha ndani kuna space kubwa ndani au ni refu urefu wake umekuwa kwa sehemu nyingine? My argument ni kwamba hii gari licha kuwa ni refu, Sawa. Urefu wake mkubwa sana unakuja kuchukuliwa hapa mbele kwa sababu hii gari inakuwa na option ya kupata engine ambazo ni kubwa. Hii ambayo tuko hapa ina engine ya piston 4, lakini kwenye boneti hili hili inakaa ile engine ambayo kwenye BMW X3, N52, N54 zile sijui N55 yenye turbo, NCCF3 zote zinakaa kwenye hii hapa. So asilimia kubwa ya urefu wa hii gari imechangia kutokana na urefu wa bonnet. Lakini ukija kuangalia humu ndani hapa katikati, kiukweli ni kadogo kinoma. And to make matters worse, angalia hii wheelbase ilivyokuwa kubwa kutoka hapa mpaka hapa. Ina 2.6 meters, 2.66 meters kwenye wheelbase. That makes it a very terrible car kwenye barabara za vumbi, kwenye barabara ambazo zina mashimo mashimo, hii gari haifai. Hiyo ni moja, kwa sababu wheelbase ni kubwa sana. Kana kwamba itakupa comfort ambayo ni much more great ukiwa unaendesha gari kwa sababu ina wheelbase kubwa. Sasa Golf iko hapa nyuma. Nani Mjerumani? Toa hii tubai kwenye Golf hapo tuangalie siti za nyuma zikoje. Okay. Sawa. Sasa ngoja tuanze na siti ya mbele kwanza. Unaona kama hii hapa. Ukikaa kwanza unaona mkao umedumbukia chini. Kana kwamba inaweza inakuja na option ya kunyanyua, lakini doesn't really matter. Lakini umeona nilivyokaa, nimekaa chini, sitting position ni nzuri. Sawa. Kuna sehemu ipo hapa ya abiria yangu kukaa pia. Naweza nikarudisha kiti nyuma, usione? Nikirudisha nyuma kabisa. Inapokuwa niko mbali. Lakini naweza nikafanya nikileta hapa fresh. Steering yangu hii hapa telescopic, mambo mazuri kabisa. Sasa nataka tuangalie, si umeona hii siti nimeshaileta kwenye position ambayo ni nzuri eh? Naweza nikaendeshea hapa. Sasa tuangalie siti za nyuma kwa sababu licha hii gari kuwa refu, the problem inakuja hapa, angalia. Sawa. You see? Kulivyokuwa kudogo huku nyuma. Yaani hata ukianza kuangalia tu mlango wenyewe kuingilia hapa sehemu ilivyokuwa ndogo. Sawa. Sasa hii hapa hii. Hili ni tatizo hili. Hili ni tatizo kwa sababu hii gari urefu wake wote umeenda kubeba engine badala ya kubeba abiria. Na ukija kwenye buti Yui, ngoja tumweke Yui huko nyuma. Wakati tunamsubiri Yui aje. Hii ni oil ya Top Tech 4200 kutoka Liqui Moly ambao tuliwaambia kama nafuatia zile product tunazozifanya, tulisema hii oil ni highly recommended kwenye gari za BMW, Audi, Volkswagen nyingi sana. Hiyo ina fine, iko ideal na unaweza ukaipata kwa Molas Lubes. Hakikisha unawasiliana na Molas Lubes, unawapigia simu uambie all your spec kuhusu gari lako, na kama hii oil inaingia basi watakusaidia kupata hii oil, au kama ni oil nyingine pia utapewa. Kabuti ni kakubwa kidogo, however, njoo tunataka tupime uzito ili ukubwa ili buti. Hebu tunataka tu ingie hapo, fanya kama unalala. Alafu tuone kama utaingia comfortable au vipi. Hapo kabisa. Tunaona tunaweka na dumu hapo. Umekaa vizuri? You see? So buti ni kubwa, unaweza ukaweka hata mtu. Kwa wale watu ambao mnapenda kuweka watu kwenye mabuti. Lakini sasa point yetu ambayo tunataka tuidemonstrate sisi ni kwamba umeona kama kwenye ile buti ulikuwa umekaa hivi vizuri, si ndio? Unaweza ukanyosha miguu? Hauwezi. Unanyosha, si ndio? Okay. Kwa hiyo sasa tumesha demonstrate kwamba unaweza ukaweka mzigo mkubwa kwenye buti. Kabuti ni kakubwa, sio kabaya. Like, katika mizunguko ya mjini ya hapa na pale kuweka vitu vyako nini hapa na pale inatosha. It's fine. Sio kubwa sana lakini it's fine. Tuje kwenye swali la msingi, sawa? Kwamba sawa, umeona hii gari sasa. Je, jamani kweli hii gari ni mtu aina gani ambayo inamfaa? Sawa, sasa ngoja niwape, kuna hatchbacks nyingi sana ambazo zipo kwenye market sasa hivi. Kuna IST, kuna Vitz, sijui kuna Note, sijui kuna ukienda kwenye nini, kuna Golf, ukienda kwenye Benz kuna A class. Magari ni mengi, sawa. Sasa tunakuja kuangalia, je, kwa nini mtu ununue 1 Series? Well, here's the thing. Nilisema mara ya kwanza kwamba kama mtu ni mtu ambaye unapenda kuendesha gari kwa enjoyment, you want to have a fun car, wewe ni dereva mzuri sana. Hii 1 Series inaweza kuwa ni option nzuri sana kwa sababu inavuta nyuma, that means unaweza uka play around nayo kirahisi rahisi zaidi, sawa.
Kama ni mtu ambaye unakaa sehemu ambazo kidogo ni korofi, hii inaweza kuwa ni changamoto kwa sababu cha kwanza ina wheelbase kubwa sana, I mean wheelbase ndefu, alafu second ni kwamba inavuta nyuma. In case ukatokea hapo kwenye tope, gari ambayo inavuta nyuma kiukweli haitokusaidia sana. Sawa, it's best kuwa na gari ambayo inavuta mbele. Kwa hiyo kama unakaa kwenye mazingira ambayo ni korofi, again, hii sio alternative nzuri sana. Option nyingine pia yani sifa nyingine ni kwamba kama mtu unajisikia kichefuchefu ukiambiwa neno IST au Vitz au Toyota, yani you feel like kama unataka kutapika hivi, well, njoo utapikie huku. Sawa, unaweza kuja ukatapikia huku, it's totally fine, it's safe. Hakuna mtu atakaye kujudge. Anyway, my point is kama uko against gari za Kijapani na nini, you just want to have like a very fun car ya Kijerumani ya Ulaya ambayo utakuwa nayo fresh, haitokutoa pesa nyingi kwenye in terms of fuel, kwenye maintenance cost yake pia hata hivyo sio kubwa sana, kwa sababu inakuja na vinjini ambavyo ni vidogo. Again, tushaambiaga BMW hawako vizuri sana kwenye kutengeneza engine ambazo ni ndogo, so again ukiamua kuwa na hii gari hakikisha kwamba unakuwa unafuata zile preemptive maintenance za BMW. Sawa, always make sure unafuata preemptive maintenance. Why tatizo kabla haijawa tatizo, fix it. Sawa, usisubiri mpaka fine ikatokea. Kama ni mtu ambaye una hiyo mentality au niseme mindset, hii inaweza kuwa ni option nzuri sana kwa nayo kuliko gari za nini za Japan. Kama una familia ambayo ni ya watu wengi kidogo, hii inaweza kuwa sio ideal, kwa sababu tumeona siti za nyuma kiukweli ni ndogo sana. Kwa lakini kama ni baba uko na mke wako au ni kijana uko na mpenzi wako, mko wawili tu kwenye nyumba yenu, mna katoto kadogo bado, mnatafuta gari ambayo ni kwa ajili ya kuanzia maisha, kuzunguka nayo town hapa na pale nini, hii inaweza kaa at least it's a fun car. Na uzuri wa hii gari ni kwamba kwa sababu generation ya kwanza imekaa miaka 9, that means kuna so many variants za ile gari ambazo unaweza ukazipata ambazo ni kali. Sawa. Kwa kama mtu mwaka 2004 unaona ah, mbona kama ni gari ya zamani sana, unaweza ukasogea mwaka 2007, unaweza kusogea mwaka 2010, still unapata kwa a very very fair price. Sawa? Eh? Sasa hapo awali tulikuwa tunajaribu kucompare kwamba hii gari ilikuja kwa sababu Golf ilikuwa inafanya vizuri sana sokoni, na ndio maana BMW akaona kwamba like na sisi tunataka fine pige hela. Lakini sasa tukasema kuja kuangalia, je, BMW approach walioitumia kuweka layout kwamba hii gari inavuta tairi za nyuma, it's a bit ni refu, vina make sense kweli au vipi? Lakini mwisho wa siku it's down to taste and preference za kila mtu. Sisi hapa tunachofanya ni kwamba tunaonyesha tu black and white kwamba ili gari licha ya kwamba kuwa ni refu, kiukweli siti za nyuma ni ndogo. And to demonstrate that hapa tuna Volkswagen Golf ambayo hii Golf kiurefu ni ndogo kuliko ile pale. Ile pale ni ndefu zaidi. Hii ni fupi. Lakini check this out. Ukija kuangalia hapa, sawa. Unaona siti za nyuma zilivyokuwa na space kubwa ya kutosha, tofauti na kwenye 1 series. Sasa hii ndio hizo effects za kwamba unakuwa na gari ambayo ni refu lakini wheelbase inakuwa ni ndogo pia au inakuwa ni kubwa sana. Sasa hivi Golf bwana hivi. Si umeona kama hii hapa imekuwa na nani kubwa kidogo, legroom ni kubwa. Ila utakuja kuangalia mwisho wa siku kwenye buti, buti inakuwa dogo. Sawa. Sasa hii ni Volkswagen Golf ya mwaka 2013. Lakini hazijaachana mbali sana kwa sababu hata generation ya kwanza imefika mpaka mwaka 2013. So, ni vitu gani ambavyo viko more likely ku go wrong kwenye BMW 1 Series? Sawa. Well, kama utaamua kuchukua kwenye engine za petroli utakuwa na hizi engine zenye cc 1600 mpaka 2000. Well, expect a lot of things zinaweza ika go wrong kwa sababu again ukianza kuangalia engine kama N43, N45, N46 ni engine ambazo zimekuwa prone to some frequent failures. Kuna seals zitakufa sana sana ni seals, sijui kwenye oil gasket seals, sijui top cover seals zitakufa. Umeona valve seals za ndani zile zitaanza kufanya, zitaanza kuchoka. Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Sawa, sijui mara thermostat baada ya kilomita 150,000 itabidi ubadilishe, water pump sijui tufanye, yani hivyo vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini huwa tunaambia kwamba mzingatie preemptive maintenance. Sawa, hizi gari zilivyotengenezwa ni kwamba kila kitu ambacho kimewekwa kwenye hii engine kina lifespan, kinatakiwa kibadilishwe baada ya muda fulani. Hii sio Toyota. Huu sio mama yako mdogo kwamba unaweza ukamtania tu wewe anakuvumilia, au bibi yako unamtania tu anacheka na wewe. Hapana. Huyu hapa ni mama wa kambo. Ukimtania mara ya kwanza atakuvumilia, mara ya pili atakunyoosha. Kwa hilo lazima liwepo. Ni angalizo kwa mtu yote ambaye anataka kumiliki hii gari. Sawa.
Kitu kingine ambacho huwa kina tabia ya kufa au niseme ya kuharibika kwenye hizi gari ni cross member ya nyuma iko prone kupata kutu kirahisi sana. Umeona? Kwa sababu ya aluminum waliokuwa wametumia fine kutengeneza zile cross member. Kwa be careful kama unakaa kwenye maeneo ambayo yana maji sana au yana chumvi sana, ikishika huko chini inaweza ika fine ika cause premature rust kwenye cross member ya nyuma ambayo inaweza ikapelekea fine kupelekea kukatika. Hizo ndo angalizo kubwa kwenye hii gari. Engine kuzingatia preemptive maintenance, cross member na maji na kutu havitaki. Vitu vingine ni vya kawaida hivi ambavyo tunaambia kila siku, jamani, wekeni oil ambazo ni nzuri kwenye magari yenu. And luckily sasa hivi kuna Watanzania ambao wamewaletea Watanzania wenzenu vitu vizuri. Muweze kupata oil nzuri kwenye magari yenu, muweze kupata hydraulic ambazo ni nzuri kwenye magari yenu. Kuna watu wanaitwa Mola Suzu, mtawacheki hapo. Kisha mnawacheki. Yani hii inawezekana ikaonekana kama tunapiga promotion hivi, lakini the truth is mpaka ukiwa na hili gari likikukanda ndio utawakumbuka hawa watu. Lakini hakikisha kwamba hata kama hutaki kununua kitu, just wacheki, uwe na contact zao, kwa sababu in case ikitokea chochote wanakusaidia. Pia hata spare zake hawa wakina Molas wanazo. Kwa hiyo yin yang yin yin yang. Sasa hii ni gari ambayo watu wengi sana wamekuwa wanataka kufanya review yake, lakini tukawa tunaona kama uvivu hivi, au sio uvivu per se, lakini hatukuweza kupata fursa. Sasa leo tukaona, you know what, limepatikana, lipo hapa, acha tuambie watu vitu vitatu kuhusu gari. Engine ambayo hautakiwi kuruka nayo ni N47. Hiyo ya diesel hiyo achana nayo. Yaani kabisa acha ipite hivi. Wewe ishi na engine za petroli. Kama unataka performance kubwa zaidi, unaona bwana, engine za CC 2000 za petroli mbona kama zina majanga. Kuna engine ya N54, sawa, ambayo na yenyewe ni nzuri, N55 na yenyewe ni nzuri, lakini itakuwa ni bei kubwa ukienda kununua 1 series yenye hizo engine, lakini trust me, it will be worth your money, kwa sababu hakuna kitu kitakuwa kinakaa mbele yako ukiwa barabarani. Sio gofu, sio nini, hakuna chochote. Sababu imagine kani gari kama kana tani 1.3 kana engine ya CC 3000. Unafikiri muundo wake utakuwa kitoto? Sio kitoto. Anyway, bottom line is we are back in town. Tumeamua kuwafungulia session yetu na BMW 1 Series, lakini many more will come. So until next time, kama kuna swali unataka ulifahamu kuhusu BMW 1 Series, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo chini ukatuuliza, and tutakuwa kind enough kukujibu. Na msisahau kudownload application ya Cassandra. Download app ya Cassandra Play Store au App Store.